Naam, karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kimataifa wa kirafiki kalenda ya FIFA. Hawa ni Tanzania dhidi ya Burundi, Taifa Stars dhidi ya Intamba Murugamba. Ni miongoni mwa michezo ambayo kila mtu anaitazama kwa namna yake, na huyu ni mgeni rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisalimiana na wenyeji wake wa mchezo.
West Bromwich Albion pia. Samatta pia amecheza Aston Villa na washawahi kukutana ligi ya Ubelgiji pia kabla Samatta hajahama na kuelekea England ambapo saizi hayupo na yupo Uturuki pia.
Timu mbili ambazo ni mahususi kwa ajili ya mchezo wa leo tayari zikiwa zinaingia kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa kuzikabili dakika 90 ambazo hakika zitakuwa ni za kuvutia ukizingatia ni mchezo wa kirafiki. Ni wimbo wa taifa kwa timu ya taifa ya Burundi. Soka likikutanisha wapenda amani duniani kote, na ni mchezo wa amani kama ambavyo wamewakaribisha Burundi. Ndicho ambacho kinaonekana kwenye mchezo. Tanzania leo chini ya Etienne Ndayiragije na 4-3-3 kwa mara ya kwanza kabisa. David Mapigano Kisu langoni mbele ya Aishi Salum Manula, ukuta una Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein, Abdullah Khairi Sebo sambamba na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwenye eneo la kiungo leo yuko Said Hamis Ndemla, Jonas Gerard Mkude. Kwa upande wa Burundi chini ya Jimmy Ndayizeye, Onesimo Rukundo, yuko Eric Ndizeye sambamba na Frederick. Kwenye eneo la kiungo ni Mubona. Lakini pia kwa upande wa nafasi ambazo zinatengenezwa na kila mwalimu ni 4-4-2 kwa upande wa Burundi, wakiwa wamejaza viungo wanne pia mchezoni. Atakuwa juu kwa upande wa mchezo wenyewe kwa ujumla akisaidiana na Ntibazonkiza. Martin Sanya tayari kwenye kronomita yake, hapana shaka anasubiri kuona namna gani anaweza kusimamia sheria 17 za soka. Karibu kwenye show za soka la kimataifa. Hapa ni Benjamin William Mkapa Stadium. Bonus. Pasi haikuwa nzuri sana kutoka kwa Said Ndemla. Chapa kibao, Faisal Salum anaingia upande wa pili, aliko Idi Naldo. Tunafahamu ni mchezaji mzuri maeneo yale,
Ni mzuri kwenye cutting, ni mzuri kwenye kudance na mpira. Ameachia shuti kutokea ndani ya 18, lakini hesabu ama shuti limekosa macho, lakini Idi Selemani Naldo,
akihusika mpira wa adhabu. David Kisu ameuputa chini, aliko Cedric Hamiso nje anacheza,
mpira mrefu ambao aliutokea Kisu akaucheza, mpira wa pili ukakosa mtu, shuti ambalo limepigwa na Cedric Hamis.
lakini Mohamed Hussein ndiye ambaye amechagua kucheza naye. Tuone kama amefanikiwa kuvuka kiunzi cha pili. Chini ya ulinzi mkali imefanyika foul, amejitupa chini Idi Seleman akitafuta huruma ya mwamuzi Martin Sanya.
Kwa tafsiri ya Martin Sanya ni kwamba amejiangusha, lakini ukimwangalia
Idi Seleman ambaye amekaa kwenye umiliki mzuri wa mchezo. Shomari Salum Kapombe na cross, alikuwa nahodha Mbwana Samatta,
setup ya Shomari Salum Kapombe, Mbwana Ali Samatta, moja kati ya silaha zake, ukimwambia achukue uchagoni basi ni kichwa. Akaenda juu na Osley Philip hakuweza kumdhibiti.
imepenya haraka, aliko nahodha Mbwana Popa Samatta. Frederick Nsabiyumva na ubabe ambao ameendelea kufanya mbele ya Mbwana Ali Samatta.
Said Hamis Ndemla, pasi kibao ile, Freddy akatumia ukubwa wa mwili wake.
Idi Seleman na kona ya kwanza kwa Tanzania. Abdallah Heri Sebo, Msila Jonas Mkude aliko ndani, Mbwana Ali naondosha nao mchezoni. Naldo na Emery ni Muboma, nahodha Mbwana Ali Samatta amekataa mwamuzi Martin Sanya, foul amefanya Said Hamis, mpendeza hata Martin.
Martin Sanya alichotafsiri ni kwamba amejiangusha.
Said Hamis Ndemla na Faisal Salum amenyosha Feitoto mguu. Edinaldo amefunga safari mbele ya Emerini Muboma. Foul.
Ni mzuri kwenye kuchezea mpira, kasi yake ni kubwa. Emiri ni Mubo na alichokiona ni kukimbilia polisi. Ameshika jezi na akala zote huku nyuma.
Eric Mohamed Hamis, safari yake imewezekana. Saido ameweka tena kwa Mohamed Hamis, wako kwenye eneo la hatari. Saido
Mpira wa kona alikuwa anaondoka Steven Zigamasabo akamtengenezea Mohamed Hamis ambaye ameonekana kufichwa kwenye huu mchezo. Shuti lake lile kabla,
ya Burundi, Nziga Masabo Steve pishana nao sentimita chache na bado safari ya nana ni kutupa nje zaidi. Steven Nziga Masabo fanya foul na Faisal Salum yuko chini, kadi ya njano. Kitabu cha mwamuzi fanya foul.
lengo alikuwa kucheza mpira ni madhambi na ameenda kuonywa kwa kadi ya njano. Ni bato inayoendelea kati ya Namungo na Yanga
Si Tanzania wala si Burundi. Simon Msuva naye amefanyiwa foul wakati huu amekutana na Yusuf Ndayishimiye. Si Tanzania wala si Burundi. Simon Msuva naye amefanyiwa foul wakati huu amekutana na Yusuf Ndayishimiye. Wazi alikuwa akitafuta njia, chanja mbuga kwa nguvu kulielekea lango la Burundi. Yuko nyuma ya mpira, chonganisha cross, imefika ndani aliko nahodha Mbwana Ali Samatta. Ingine itasogea zaidi ya hapo. Cedric Hamis ndiye ambaye anatengeneza njia aliko nahodha Saido Berahino. Berahino kwenye eneo la hatari amejaribu kutafuta far post na hakufanikiwa. Mapigano akiwa tayari alikuwa kwenye eneo ambalo alihisi ni sahihi zaidi yeye kuwa. Saido bado kwa namna yote ambavyo angefanikiwa. Jonas Mkude, kadi ya njano kwa Jonas Gerard Mkude,
Yellow card, Tanzania national team player, jersey number 20, Jonas.
tukio ambalo limemgharimu kadi ya njano Jonas Mkude. Samatta, tuone Saido Berahino,
katika dakika 48 za mchezo.
jaribio lenyewe lile.
Imepaa juu ya lango. Ya kwanza ilikuwa ni block na ikaenda kuwa kona, lakini hii ya sasa imekuwa na mbawa.
Mpira ni
Cedric Hamis na Mbwana Ali Samatta, neno la mwisho kwa Martin Sanya. Zimekamilika dakika 45 katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kirafiki wa kimataifa, kalenda ya FIFA.
Bado bwana anaonekana afurahishwi na maamuzi ya Martin Sanya.
Mbwana Ali Samatta bado,
Hii ni mara takriban ya 4 hivi wanakutana bado anazidi kumzungumza tu. Ndio amepita hayo. Ni jambo la kusubiri na kuona 45 za kipindi cha pili zilikuwaje. Ilikuwa Etienne ameingilia kati kwenda kumtoa kwenye ile eneo, na huyu ni Cedric Hamis anacheza Al Tycoon kule Saudi Arabia akionyesha ufundi. Nado amekuja amechukua Mohamed Hussein Shaba anafanya yake. Ni nyota Tanzania.
Simon Msuva naye
Hivi ni vitu kutoka kule karibia na Kigoma, Uyoa huko. Ni dakika za maamuzi, na yoyote ambaye atakuwa amejipanga na kusikiliza ama kutumia vizuri dressing room anaweza akaenda kupata matokeo. Na kumbuka ni dakika ambazo jua limepoza.
kwa mkali na bado ameutupa kwenye miguu ya Berahino. Said Nondo Mwamnyeto, sehemu salama zaidi ni kwa Kisu kwa mpira wa kichwa na nahodha Mbwana Ali Samatta ameuchapa kibao. Faisal Salum kutafuta Idi Seleman. Ni Taifa Stars kwenye eneo la hatari kabla ya kibendera kuwa juu. Offside. Ntibazonkiza anao Mohamed Hamis, imefika vizuri. Mohamed Hamis akimjaribu Kisu David, ameutupa kwenye miguu ya Cedric Hamis tena. Bado Burundi wako eneo lile lile ndani. Bakari Nondo anafanya save kwa mara nyingine, mbili ndani ya dakika 3. Kwa upande wa kulia Tanzania, Shomari Salum Kapombe ni mmojawapo. Simon Happy God Msuva na nafasi ya Tanzania. Simon Msuva Gonjo Katema Bungo, benchi lenyewe la ufundi aliamini. Simon Happy God Msuva na nafasi ya dhahabu. Lukondo Os tayari.
Alishapishana nao. Faida
Kusema kwa mdomo tu. Jimmy Ndayizeye,
karibu yake ni Said Hamis Ndemla, itatafutwa 1 na 2 ndani upande wa pili Shomari Salum Kapombe
zimepigwa pasi na Saidi Hamisi akapiga penetration pasi elekezi. Ulikuwa unataka nini Shomari Kapombe? Unatazamana na goli, anataka kupiga outer pass, lakini shuti yake ikawa imekataa. Lakini moja kati ya shambulizi la hatari ambalo Tanzania wanalifanya,
amwogopa kwa hadaa Said Hamis Ndemla jaribu
malengo ya Said Hamis Ndemla na akamwelekeza ni kwamba pita near post tuende. Alikuwa ameiweka, Msuva akawa anasubiri alipo, lakini Ndemla
kwenye eneo la hatari. Saido Berahino amekataliwa
mara nyingine tena Bakari Nondo Mwamnyeto
dhidi ya Berahino. Said, pasi nzuri kumtafuta Idinaldo.
kwa mwendo wake ni kama anaenda lakini haendi. Amepiga pasi kwenye eneo zuri kabisa, yeye ndio wa kwanza amewahi kufika, papara na kukosa utulivu Selemani Nado. Na wakati huo Tanzania wanafanya mabadiliko. Idi Salum Bakari Sure Boy akichukua nafasi ya jezi nambari 13 Saidi Hamis Ndemla.
Badiliko yanafanyika na anakwenda kupumzika mshambuliaji wa pembeni Mohamed Hamis ndiye ambaye anampisha
Timu ya taifa jezi nambari 21 Ahmed.
Bigirimana Blaise kwenye touchline. Idi Seleman anafungua njia
Badiliko timu ya taifa ya Tanzania inatoka mchezaji jezi nambari 23.
katika kipindi hiki cha pili akimpisha Duma Ditram Nchimbi. Pengine ni faida Cedric Hamis, chonganisha pasi, mapigano Robert amefika kifanya uokozi, ni foul fanikiwa moja kwa moja Cedric Hamis na Philip Nzeima anapoteza kwa nahodha Mbwana Ali Samatta ndani kidogo anasogea Ditram Nchimbi, Samatta oh! Kataa Ahmed Hussein, ni nafasi ya Mbwana Samatta.
Aliingia kwa kasi, wakaadana wakaangushana. Wakati anaachia shuti lile, mlinzi alienda akakinga na mgongo. Wanasema silaha ni silaha tu wakati wa vita. Umeenda umezuia mpira ule. Hii ni nafasi ambayo Simon Msuva inawezekana akikaa atakuwa anaiota. Pinpoint pass ya Idi Selemani Nado, bahati ilikimbia pale, unaweza ukasema
Bwana
shughuli ambazo zilitokea. Akasetiwa tena Shomari Kapombe kapiga shuti ambalo lilienda mbali. Saidi Hamis Ndemla ameenda katika benchi, lakini huduma yake imeonekana. Idi Selemani tena. Hizi ni nafasi baadhi ambazo zimetengenezwa kwa upande wa Tanzania.
wa Taifa Stars supporters nao wakiendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu.
Kadi ya njano kwa mchezaji timu ya taifa ya Burundi,
Hao ni wachezaji ambao wanapiga vyenga vya kutosha ndani na nje ya uwanja kwa kadiri ambavyo mchezo unaendelea.
player jezi namba 14
Akiingia pia kwenye kitabu cha mwamuzi Ndayishimiye Yusuf kwa kadi ya njano. Fanyiwa mabadiliko nahodha Saido Berahino ndiye ambaye anatengeneza njia kwa Bonfils Caleb. Ingizo jipya, kazi nzuri sana aliko Bigirimana Blaise offside.
Shime Bakari.
Kazi nzuri kwa Caleb Ndayishimiye kwenye eneo la hatari na bado anasogea kwa mtindo wa namna hiyo, ana skills za hali ya juu, fundi mno, touch ambayo aliifanya
Huyu ni Fares Caleb, alimpindua Bakari Nondo Mwamnyeto katika box. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alijiangusha, lakini ukiangalia mguu kulikuwa na contract ni Burundi.
Ndayishimiye Yusuf. Fanyika foul Jonas Gerard Mkude na Saido Ntibazonkiza. Hapo ni nungunungu na Kobe.
Saido hataki kukubali.
Hizi ndo zile, hizi ni zile kona kona. Sasa ukisikia mpira unakwenda vizuri hauna kona kona show show, ndio hiki ambacho kinaendelea kuonekana hapa. Martin Sanya
Alikuwa analalamika, walienda juu, alimtegea Mkude akaenda akafanya madhambi, kipyenga kimeshapigwa, yeye akaja akacheza madhambi tena. Kwa hiyo sauti kwa sauti, neno kwa neno, wote ni wa kiume hapa.
Kwa kadi ya njano
Kadi ya njano,
kwa Saido ambaye yeye mara kadhaa amekuwa asikilizi, anamuita na Gerard Jonas naye ameenda katika kitabu kile na ni kadi nyekundu.
kadi nyekundu kwa Tanzania, Jonas Gerard Mkude. Tanzania sasa watacheza pungufu baada ya kupunguzwa kwenye eneo la kiungo ulinzi kwa kiungo Jonas Mkude. Juma Mgunda ndiye ambaye amempokea kwenye touchline nje kabisa ya mchezo kwa kiungo
Mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, jezi namba
Saido amefika ndani aliko Caleb, super save.
Anachukua mali ile kwenye eneo ambalo linaonekana kuwa gumu,
Cedric Hamis amefika ndani, mapigano Saido karibu na touchline. Jamal nahodha Bwana Ali Samatta anakwenda kupumzika, kitambaa kikihamisha kwa Simon Msuva. Hakukuwa na goli leo kwa nahodha wa Tanzania, na bila shaka ameonyesha mchezo mzuri.
Tanzania
Ni lile badiliko ambalo wengi walikuwa wakiliangalia kama kwenda kutibu ambacho kimepungua kwa dakika chache zilizopita, na kwenda kuzika Cedric Hamis. Pasi imewekwa kwenye mguu wake, lala chini. Sebo Abdullah Kheri.
ni kama ameenda kurekebisha makosa ambayo aliyafanya. La kusubiri na kuona.
Cedric Hamis vizuri, imefika juu. Oh, Caleb Bonfils, zile kosa kosa za kina Idi Naldo. Cedric Hamis chelewa kufika. Frederick Sabiumva Zimana Ndayishimiye Yusuf chini kwa Zimana. Cedric Hamis, Saido. Ukisikia zilongwa mbali zitendwa mbali, ndio hiki ambacho tunakiona. Saka nyoka ya sako bako. Saido Ntibazonkiza hatimaye anawaandikia bao Burundi. Deflection, mpigwa mpira mgumu kushoto kulia na kufumba kufumbua. David Mapigano, Robert Kisu.
ya kwanza kwa timu ya taifa ya Burundi.
Ilikuwa ni jambo la muda tu. Eneo la kati ya kukuwa na mtu, jaribio la nje ya 18 lile, mpira ukajikata ulioshiba kweli kweli wa Saido Ntibazonkiza.
Mchezaji jezi namba
Anarejea vizuri kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burundi baada ya kukosekana kwa muda mrefu.
Burundi national team.
Cedric lazimisha njia yake mbele ya Dita Nchimbi. Cross Majanga, oh, super save anafanya David Kisu. Caleb Bonfils, Mohamed Hussein aliko Simon Msuva nahodha, fanyika foul mipira namna hii. Babu Kaju pia Salam Abubakar,
Alikwenda Dani Eric
Mohamed Hussein yuko Simon Msuva juu kabisa nje, alihitaji kwenda chini zaidi, pengine hata jioni kabisa anafanyiwa mabadiliko. Abdallah Heri Sebo akiangalia mwalimu Etienne Ndayiragije kama anaweza kwa namna yoyote kubadilisha baadhi ya nafasi, akiwa na idadi kubwa ya washambuliaji mchezoni na amepunguza mlinzi. Chonganisha Mohamed Hussein, mpira mbele kwa Ditram Nchimbi. Thomas Ulimwengu ingilia jambo kati, mguu wa kwanza umekuwa mguu wa shingo, mguu wa roho. Tuliza kabisa kwa utaratibu, muda nao ukiwa tayari umekamilika, wakati umetaradad. Pigo la kwanza la Thomas Ulimwengu, Uncle Tom,
kwenda kumfanya mtu akae chini.
ni namna ambavyo lilipatikana goli la Burundi, kiachia mkwaju mkali mbele ya Abdallah Heri Sebo, kidogo tu kwenye goti la Sebo, panda juu sentimita chache kule aliko Kisu, hakuona chochote zaidi ya nyoya na nyavu zikimshangilia kwa faida ya Burundi. Kulitafuta amelitafuta. Dakika 90 zimekamilika mchezo wa kirafiki na Burundi ndio ambao wamekuwa kwenye wakati mzuri baada ya Moja, bao pekee likifungwa katika mchezo huu na Said Ntibazonkiza, na hatimaye hesabu sasa za kuelekea mchezo dhidi ya Tunisia, bila shaka mwalimu Etienne Ndayiragije atakuwa nazo na atakuwa amejua ana ubora kiasi gani. Nahodha Mbwana Samatta ameshindwa kufua dafu katika mchezo huu wa leo, lakini hawakupata pengine kile ambacho walitaka kukiona. Bila shaka atakuwa amefurahia burudani ya kandanda lile ambalo wamelishuhudia likisukumwa hapa kwa dakika zote 90 za mchezo huu. Dakika 45 zilikuwa kali, 45 za pili zilikuwa kali zaidi. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90 za mchezo. Shuti moja pekee likilenga lango kwa Tanzania, matano ya Burundi yamelenga lango na ndio ambayo ametoa faida ya goli hilo moja. Mashuti 10 ya Tanzania hayakulenga lango, matatu kwa Burundi. Kona zikipigwa jumla 15, 5 kwa Tanzania, 10 kwa Burundi. Na amechezwa madhambi mara 11 na Tanzania, 19 na Burundi, wakiotea mara nyingi zaidi Tanzania ikiwa ni mara 7, 6 zaidi ya Burundi ambao wameotea mara moja. Kadi za njano zikitoka 7, 4 kwa Burundi, 3 kwa Tanzania, na kadi nyekundu ni moja tu kwa Tanzania ikitoka kwenda kwa Jonas Gerard Mkude. Wakati Tanzania bado licha ya kupoteza walikuwa kwenye umiliki mzuri wa mchezo wakiwa na asilimia 52 dhidi ya 48 kwa wapinzani wao Burundi. Ni full time katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni under 17 Hashim Ibn, alikuwa na James Samuel. Tanzania 0 Burundi 1. Kwa heri.